Nguvu
Za kiume kumpa vitu vizuri vizuri.
Wanaume, nilisema wanaume wengi wameishiwa nini?
Nguvu.
Eh?
Nguvu.
Na nilisema kwamba nilielezea mambo mengi mengi pale kuhusu habari ya nguvu za kiume. Lakini nilitaka niwape mbinu wanaume. Nilitaka niwape mbinu nani?
Wanaume.
Wanaume. Wanaume wengi wanawahi kufika kwenye mechi. Wakianza kucheza tu mechi dakika 2 gol. Sasa wewe mbona mpira unalaza?
Sana.
Dakika 2 tu, sekunde 2 gol. Nikasema ili uchukue dakika 20 au saa nzima hata masaa mawili bado unacheza mechi, unatakiwa mwanaume yeyote anayenisikiliza, na kama upo hapa wewe ni mke wake, ukamsaidie. Mwambie mume wangu uwe na breki. Unapoendesha gari yako, gari sio na breki, unaweza ukaikuta iko mkorongoni au kwenye maporomoko. Sasa jitahidi unapoendesha gari yako uwe na nini?
Breki.
Na breki. Leo tatizo la nguvu za kiume imekuwa tatizo. Mke hawezi kwenda kusema kwa mama, hawezi kwenda kusema kwa nani, kwa sababu haridhishwi. Na nilieleza vitu vya kwamba mtu asiporidhishwa anaweza kuwa kichaa. Mama anaweza kawa na maluelue kama kichaa kwa sababu haridhishwi. Na tatizo hili lipo kwa mwanaume. Mwambie mume wako anapoendesha gari, akitembea kidogo anapiga breki, anaweka gari pembeni, anakaa pembeni kidogo. Uzuri ameniruhusu mtumishi wa Mungu hapa, anajua kwamba naponya kanisa.
Amen.
Nikasema wakati anaendesha gari ajitahidi kuchomoa kidogo, anakaa pembeni, anapunga upepo, anasalimia wengine huko. Mnajidai kama mwelewi.
Amina.
Awe anatoa kidogo, anapunga upepo, na wewe mama uwe mjanja unachomoa kidogo.
Amen.
Angalau anakuwa sio una mali yake eti kifua sio mali yake. Basi anaacha kule kwanza, afu anachezea kifua kwanza. Wakati huku ndio wakati anapumzika kidogo. Sasa wewe halo. Halo. Nirudi nyuma kidogo. Adabu inatakiwa iwepo eti. Bwana Yesu asifiwe. Mbona hospitalini kama mimi ni dokta, akaja mama yangu ana mimba au ana tatizo la uzazi na wanasema ndani ya dakika 10 anakufa, huyo mama anamsaidia simsaidia au unamwacha afe kwa sababu ni mama yangu?
Saidia.
Kwa sababu mimi najua hili ni tatizo ambalo mama yangu anakufa na dokta mwingine hayupo, mimi ndio dokta. Si unanielewa?
Ndio.
Halo.
Halo.
Haya masomo niliandaa mazito sana. Naomba kwa hekima nirudi kule. Amen. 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 Mbona sauti ya chini? Haleluya.
Amina.
Jamani, mbona hamuonyeshi ushirikiano? Mnajua?
Tuko pamoja.
Bwana Yesu asifiwe. Mbona kama yani fulani hamjui kitu kinachoendelea hapa, hamjui, yani kama mmemwagiwa maji ya baridi. Na mimi nimesema nimerudi kwa ajili ya heshima ya mama yetu. Amen. Lakini mama uwe na amani, kwa sababu hapa nilikuwa na semina ya ndoa ya kama wiki 3 sasa hivi. Ninataka hizi ndoa zote Mungu ameniambia zipone na ziende mbinguni na kule nyumbani kuwe pambano.
Amen.
Kwa sababu kule nyumbani wanapokosa elimu hizi tunahisi kama ni upagani, kumbe ndoa ndio zinakuwa na uchungu na uchungu na vidonda vya tumbo.
Amina.
Halo.
Halo.
Hebu niseme kwamba mpe mume wako tendo la nini? Usipompa anaweza akapita na yoyote aliye mbele yake.
Amen.
Vichaa, hamjawahi kuona na mimba?
Amina.
Wewe umeshindwa kutoa tendo la ndoa, basi anaenda kumalizia kwa kichaa. Hapa akitoka kwa kichaa anakuja
Kwako.
kwako. Wanaume wengi leo wanaposhiriki tendo la ndoa, ili amalize mechi vizuri, ili afunge goli vizuri, anavuta mpaka avute hisia za mwanamke mwingine, avute hisia za yule mwanamke yule aliyekutana naye kipindi kile, ndio afunge goli. Hiyo inatokana na mwanamke amejiweka kama bibi, amejiweka kama bibi wa miaka mingi sana, habadilishi mazingira. Hata nilizungumzia pale nyuma nikasema hata ka perfume hamna chumbani. Kitanda toka kiliweka mwaka 2005 mpaka leo elfu mbili na ngapi? Kiko vile vile, kimegeukia mashariki, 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 mashariki. Hata kubadilisha kusema kigeukie kusini. Kwa kitanda pale chumbani kwako umebadilisha mara ngapi? Kwamba kibadilike, kikae designer fulani, kikae designer fulani, kikae designer fulani. Hata mume akija, mama vipi leo? Ile inasababisha hisia za mwanaume kusogea haraka.
Amen.
Kila siku nayakuta mazingira vile vile. Tandika basi. Ukifika kwenye mahoteli au kwenye nyumba za wageni, kuna design fulani wanatandika. Hawatandikagi kila siku aina hiyo hiyo. Leo wanatandika wanaweka na kaua fulani hivi. Leo wanatandika wanaingia. Yesu mshaini anataka guest kabla hawajaokoka.
Tumeenda.
Si unaona wanaweka na maua fulani hivi, wanaweka leo design hii. Ukienda kesho tofauti walivyotandika jana, sio? Hata hamwigi hata kuiga. Hamwigi hata kuiga. Mbona kwa nini msige vile kwa wanaotandika, mlije mtandike huku chumbani? Ili mume huyo anapofika afurahie tendo la ndoa. Halo?
Hello.
Unanipata?
Kabisa.
Unanielewa?
Ndio.
Nimesemaje?
Badilisha na mazingira.
Badilisha nini?
Mazingira. Mazingira.
Wanandoa msiwe wanyimi wa tendo la ndoa. Wanandoa wengi ni wanyimi wa tendo la ndoa. Unapokuwa mnyimi wa tendo la ndoa, kuna watu wengine wamejiwekea taratibu wanandoa, au mke amejiwekea taratibu. Mume asiporudi na zawadi simple,